Guys, karibuni tena kwenye channel yangu. I'm sorry naumwa. I'm not feeling so good. Anyways, na asante sana kwa kuungana na mimi. Nimesahau kuwashukuru. Anyways, leo nataka niwafundishe jinsi ya kutumia concealer. I mean matumizi mbalimbali ya concealer. And so let's get started. Okay, inategemea una concealer aina gani. Kama una concealer ya kwenye palette, kama una concealer zile za kwenye vipakti, it doesn't matter, lakini kama ni concealer matumizi yake unatakiwa yajue, so watch this video. So kazi kubwa mojawapo ya concealer ni kupaka kwenye wanja wa lulu. Unapokuwa unapaka wanja wako lazima uwe na concealer. Yaani concealer ni kitu muhimu sana katika kupaka wanja. And so unapokuwa unapaka wanja wako, concealer unaipaka chini ya nyusi zako ili nyusi zako zionekane vizuri na zionekane katika muonekano safi kabisa. Mi huwa sipendelei kupaka concealer juu ya nyusi, lakini pia sio mbaya ukitumia concealer juu ya nyusi, lakini make sure unakuwa una uwezo mkubwa wa kublend ile concealer juu ya nyusi. Sababu most of the time kama hauko good katika kublend ni vizuri ukatumia foundation juu ya nyusi, lakini kama utatumia kama unavyoona hapo nilivyotumia concealer juu ya nyusi, uwe unajua kumaster kublend hiyo concealer ili isije ikatofautiana na ile foundation ambayo utampaka huyo mtu unayempaka. Okay, kazi ya pili ya concealer, concealer inatumika kama eyeshadow base. Kama hauna eyeshadow primer, unaweza kutumia concealer kama eyeshadow base yako, yani unapaka concealer kabla haujapaka eyeshadow. Concealer inakusaidia kufanya eyeshadow yako iwe more pigmented. Nikisema iwe more pigmented namaanisha eyeshadow iwe na exact color ambayo unaiona kwenye palette. Yani ile shade unayoiona kwenye palette ndio iwe exactly hiyo hiyo utakayoipaka kwenye jicho. So itakuwa more pigmented, itaonekana vizuri sana tofauti na ambavyo usingeanza kupaka concealer kwenye jicho. Kama hivyo, ngoja ni zoom muone. Okay, nimepick rangi ya purple na unavyoona nimechukua kidogo kwenye palette, lakini kwa kuwa eyeshadow nimeanzisha kuweka concealer kwenye jicho, inaonekana vizuri, inaonekana imekoza kama hivyo. So kuonesha tofauti, nitatumia brush nyingine kupaka kwenye jicho lingine ambayo sikuweka eyeshadow base. Nitatumia ile ile rangi ambayo nimepaka kwenye jicho lingine na ndio utaona tofauti wake. Kama unavyoona nimepaka lakini haijakoza kabisa. So kazi nyingine ya concealer inatumika katika kutengeneza cut crease katika jicho, na cut crease katika jicho ni layer ambayo inatengenezwa kwa kutumia concealer katika jicho, ili kama unaweza utaamua wewe mwenyewe uweke glitters, uweke rangi nyingine whatever, lakini ni layer ambayo inatengenezwa katika jicho ili upake rangi tofauti na ulioipaka mwanzo. Kama unavyoona hapo, hiyo ninayoichora hapo ndio inaitwa cut crease, na unaichora kwa kutumia concealer, not anything. Yani ni concealer tu ndio utakayotumia kutengeneza cut crease. Kwa hiyo mi nikachagua kupaka hiyo glitter ya purple kwa sababu nilipaka purple kama rangi yetu ya mwanzo, kwa nikatumia glitters za purple kupaka. And kama umechora cut crease na unataka upake glitters, mwanzoni ni better utumie brush, kwa sababu ukitumia kidole moja kwa moja utaharibu ule mstari wa cut crease. Kwa hiyo ukishaanzisha kuchora kwa kutumia brush, ndio utatumia kidole kusambazia ili ionekane, yani ili ile glitters ionekane vizuri, kwa sababu brush haiwezi kuonesha glitters vizuri kama utakavyotumia kidole. So kazi nyingine ya concealer inatumika pale unapokuwa unachora eyeliner yako.
So ikitokea umechora eyeliner vibaya, imepitiliza au haiko sharp, haujatengeneza ile sharpness unayoitaka, unatumia concealer kutengeneza ile angle unayoitaka. Kama unataka eyeliner iwe ndefu, utairefusha kwa kutumia concealer. Kama umepitiliza mstari wa eyeliner, utafuta kwa kutumia concealer. So concealer itashape ile style yoyote unayotaka ya eyeliner yako kama unavyoona hapo kwenye picha, kwenye video. So kazi nyingine ya concealer inatumika kwenye kuziba madoa, hususan kama foundation unayotumia wewe sio full coverage. Namaanisha kama foundation yako sio nzito, haiwezi kuziba madoa yako yote, tumia concealer. Unatakiwa kufanya paka concealer kabla ya foundation bila kuiblend, then chukua foundation paka, alafu blend vyote kwa pamoja. Itakusaidia ile concealer kuchangamana na foundation ikasaidia kuziba yale madoa yako, as you can see hapo kwenye video. Anyways, mtu wangu hapo nimemchonga uso kwa kutumia poda na ile foundation ambayo nilimpaka. Sijatumia highlight palette au contour palette, no. Nimetumia tu poda na foundation. So kama unataka kujua jinsi ya kuchonga uso kwa kutumia njia rahisi tu inayo save time, you can check katika video zangu nilizo post, ama nitakuwekea link kwenye description box, itakupeleka moja kwa moja kwenye hii video. And so utajifunza, kwa sababu sijataka kuonyesha process nzima ya kuchonga uso kwa sababu unajua kuna easiest way ya kuchonga uso kwa kutumia tu foundation na poda, na nimeshawawekea kwenye video. So tuendelee. So hapo niko napaka lipstick mrembo wetu, and kazi nyingine ya concealer katika lips inatumika katika kuchonga hizo lips zako. So kama lipstick ulipaka ikapitiliza, tumia concealer kucorrect ama kufuta, au pia kama haikupitiliza lakini unataka kuchonga tu, unataka kuchonga lips zako, so tumia concealer kuchonga, kupaka katika kona za
Smart you're the best. Smart you're the best.
So hizo ndo kazi muhimu ama matumizi muhimu ya concealer. I hope utakuwa umejifunza, I hope utakuwa umeenjoy, na huo ndo muonekano wa bidada hapo. Tumetumia concealer katika nyusi, tumetumia concealer katika eyeshadow, tumetumia concealer katika eyeliner, tumetumia concealer katika kuziba madoa yake, tumetumia concealer pia katika lips zake, kuchonga lips zake kama unavyoona hapo. I hope mtakuwa mmeenjoy, mmejifunza. I'll see you guys on my next video. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment if possible. Bye.